Ili uwe wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea.
Asante sana kwa kuendelea kuchillax na Majanta Online TV. Kama hujasubscribe, hakikisha unafanya hivyo right about now, kwa sababu hilo ndo chimbo pekee pia ambalo unaweza ukapata updates mbalimbali kutokea Sound City. It's your boy Kacha, and of course happy Valentine's kwako wewe, kwa sababu tuko kwenye huu msimu, si ndivyo eh? Maunyama Valentine's nini, siku kuu za wapenda nao na nini, unyama ndo unakuwa hivyo hapo. Na of course pembeni yangu niko na Ibrahnation hapa ambaye hajaja kinyonge Songea, amekuja ku spread some love, you know what I mean? Inakuwaje bro?
Shana.
Give me five man, hapo unakuwa umetisha zaidi. Ibrahnation, si ndivyo eh? Tunamfahamu yuko kwenye game, anafanya pia mitikasi fulani hivi, bongo flavor fulani hivi yenye ambayo ameitia mayonnaise ya mapenzi kidogo. Tuanzie hapa, kwa nini umeamua kustick sana kwenye kuimba mapenzi?
Kama unanifuatilia vizuri, sio nyimbo za mapenzi tu naziimba.
Mm,
Though nyimbo za mapenzi ndio zinakubalika na watu wengi zaidi.
sure.
Kwa hiyo fuatilia kwenye peji zangu na nyimbo nazungumzia maisha kawaida, kwa nyimbo nazungumzia hustle, umeelewa?
Mm, mm-hmm.
Kwa nyimbo nazungumzia maisha yangu binafsi, zipo nyingi sana, lakini unapotoa nyimbo ya mapenzi nahisi na pia inawagusa watu wengi zaidi.
Yeah, okay. Mm-hmm. Mm,
That's why watu wanarespond vizuri zaidi na zinapata nafasi zaidi.
sure. So far tumeingia mwaka mpya. Najua miaka kuanzia mwaka jana pia kuna project umekuwa ukiziachia na nini. Natamani uniambie kwa upepo ambao uliuona mwaka jana wa muziki, upepo ulivyokwenda kwenda, umeuonaje so far na unahisi ni kipi ambacho kwa mwaka huu hapa unaweza ukatisha nacho?
Obvious mwaka jana sijaachia kabisa kazi yoyote, na ulikuwa ni mwaka ambao nimetumia kujifunza zaidi vitu ambavyo nilikuwa sivijui kwenye career yangu.
Mm,
Nikizungumzia production, si umenielewa?
mm,
Production ni vitu ambavyo navipenda kufanya na nilikuwa natamani siku moja niweze, so nikatenga muda kwa ajili ya kujifunza production na vifaa vingine vya muziki ambavyo nilikuwa siwezi kuvipiga ili kujiimarisha zaidi kwenye muziki ambao naufanya, kwa sababu muziki ambao naufanya mimi umekaa live zaidi, so na unatakiwa ujue vitu vingi vingi.
yeah. Mm-hmm. Mm-hmm.
Nilitumia muda huo kujiandaa kwenye vitu kama hivyo, lakini pia nilikuwa naandaa kazi ambazo nitaanza kuziachia mwaka huu.
Mm-hmm. Okay. Msanii kuperform live anapaswa awe afit kwenye vigezo gani?
Kwenye kufiti hapa nadhani uzoefu tu unahitajika, na uzoefu unakuja ukishafanya sana mazoezi na ukiwekea userious kwenye hicho kitu, si umeelewa?
Mm, mm,
Na ukijua zaidi kwenye vifaa vya muziki vinahitaji nini ili ukae ndani yake, unaweza kufanya live.
okay. Mm-hmm. So roughly tu haraka haraka hapa. Tarehe 13 January mwaka huu wa 2023 umeachia ngoma inafahamika kama Where is Love. Tuko kwenye msimu wa mapenzi. Humu ndani ulikuwa unajaribu kuuliza mapenzi yako wapi labda.
Ni idea ndio ya mapenzi.
Mhm.
Nilikuwa najaribu kuelezea idea ambayo nilikuwa nayo kichwani kwenye njia ya muziki.
Mhm.
Nikimuelezea mpenzi ambaye alikuwa ananipenda, tulikuwa tunapendana, love ilikuwa strong, lakini imefikia kipindi from nowhere ghafla mtu anabadilika, si umeelewa?
Mhm. Ikapotea ile love.
Yeah.
Mm.
Kwa hiyo nilikuwa najaribu kuelezea mapenzi kwenye engo hiyo. Wapo watu wanapitia mazingira hayo, so mimi kama mwandishi, mimi kama msanii na natumia nafasi yangu kuwawakilisha watu kupitia muziki wangu.
Mhm. Mhm. Okay. Sawa sawa. Tuzungumzie kuhusiana na sikukuu ya leo, si ndivyo? Hapo People's Choice Pub tutakwenda kutisha au vipi?
Yeah.
So far watu umejipangaje kama Ibra na watu watarajie nini kutoka kwako?
Obviously nimejipanga kwa show nzuri.
Mhm.
Kama ninavyofanya always, watu ambao washashuhudia show zangu wanajua nini wanafanya.
Mhm.
Kwa hiyo nimeandaa playlist nzuri ambayo itaendana na siku ya leo, nikizungumzia nyimbo za mapenzi, si unaelewa, na sio mapenzi tu ya kupendana moja kwa moja, inaweza kuwa mapenzi na familia, marafiki na vitu kama hivyo, yeah.
Mhm. Mm. Mhm. Yeah, sure.
Kwa hiyo nimeandaa playlist nzuri kwa ajili ya watu ambao wanafuatilia muziki wangu na watu ambao watakuwepo pale People's Choice.
Mm. Mhm. Okay. Kitu gani huwa kinakufurahishaga sana unapokuwa jukwani?
Kwa msanii yoyote nadhani kitu ambacho kinafurahisha ni kuona watu wanarespond kitu unachokifanya, watu wanaimba nyimbo zako, so yani sing along kitu unachokiimba na wenyewe wanakuwa wanakifahamu na wanarespond kwa furaha, yani wanafurahia kitu unachokifanya, huwa inafurahisha.
Mhm. Mhm. Mm. Sure.
Na kitu kingine Nadhani hicho ndio kikubwa, ni kukutana na mashabiki zako wale wenyewe, yani kindakindaki. Na unawaona tu kwenye macho jinsi wanavyorespond.
Okay.
Yeah.
It's a nice vibe. Basi haina noma, tuwawish hapo happy Valentines washikaji zetu pia, lakini lolote pia la kumaliza na fans wako.
Kikubwa mimi nasema tu watu tupendane. Hii ni siku special tu kwa ajili ya kupendana, lakini so isiishie leo. Hiyo ni kitu cha kila siku, kwa sababu mapenzi ndio kitu ambacho tunafanya tunaishi kwa furaha, kitu ambacho kinatufanya tunaendelea kupenda maisha. So tupendane kila siku. Kwa watu ambao wako Songea, wasogee People's Choice, kutakuwa na burudani na nadhani itakuwa ni burudani nzuri sana kwa ajili yao. Tumeandalia show nzuri. That's it.
Alright. Yo, don't get it twisted. Mapenzi kila sekunde, hiyo ndio desturi yetu, si ndivyo? People's Choice Pub is gonna happen. Ibrahnation is in the building, atatisha pale. Tuendelee kuspread love na nini, makopa kopa tu ya jazi hapo. Mimi naitwa Kacha. Unaweza kunicheki Instagram kama _Kacha. Thank you for watching Majanta Online TV. Bofya hiyo kitufe hapo cha kusubscribe, alafu alama ya kengele, utakuwa umetisha zaidi.